Futa Machozi.
Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Kwa hiyo tuko hapa tena leo Alhamisi kwa ajili ya kukuletea habari njema. Naomba unisikilize vizuri. Wewe ambaye umekandamizwa, wewe ambaye una huzuni, unalia, wewe ambaye hauna amani, ni mtu ambaye una msongo wa mawazo, unatamani hata kujiua, presha iko juu, magonjwa yanakuandama, kazini kuna matatizo, kwenye familia kuna matatizo, kila unachokifanya ni kibaya kwako. Naomba usikilize ushuhuda. Baada ya kusikiliza ushuhuda, nitakusomea neno. Nikishakusomea neno, andaa glasi kwenye maji, tutakwenda kuunganisha imani zetu, tuombe wote kwa pamoja, ili Mungu alete faraja, alete tumaini katika maisha yako.
Unaitwa nani?
Naitwa Pendo John.
Tuambie mama hapa ama dada, kipi ambacho leo kimetokea kwako mpaka wakati sasa hivi?
Mchungaji, nimetoka nyumbani saa 9 na kuja ibadani.
Ndio.
Nilikuwa tu niko vizuri. Nilikuwa natembea, kila nikitembea nakaa njiani. Yaani nilipofika katikati nikaanza kujisikia tofauti. Nilipoingia hapa kanisani nilikuwa naona tu giza. Alafu kila nikihitaji kuomba nilikuwa nabanwa hapa. Namshukuru Mungu, baada ya maombi kila kitu sasa hivi kipo sawa. Najisikia vizuri.
So lile giza ambalo lilikuwepo imetoka.
Limetoka.
Kwa hiyo ina maana kutoka nyumbani pale ulipotoka saa 9 ndio umekuja kufika sasa hivi hapa.
Ndio.
Ulikuwa uoni njia au kitu gani kilikuwa kinatokea?
Yaani kila nikitembea naona giza afu nikizunguzungu nakaa.
Kwa tangu saa 9 ndio umekuja kufika sasa hivi hapa.
Ndio.
Kwa nini unalia sasa?
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea. Oh, lakini ndio vita ya imani. Sasa hivi unajisikiaje baada ya maombi?
Sasa hivi najisikia vizuri, mchungaji.
Uko sawa kabisa.
Ndio.
Amina, piga makofi kwa Yesu kwa imani. Pamoja pamoja.
Haya, asante. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Isaya 57 mstari wa 18 na 19 maneno ya Mungu yanasema kama hivi. Naomba unisikilize kwa sababu shuhuda umeshasikia, watu waliopona, watu waliowekwa huru, watu waliofunguliwa. Biblia inasema, nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mstari wa 19, mimi ninayaumba matunda ya midomo, amani, amani, kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Kwa hiyo uko hapa unalia, unasikitika, una huzuni. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ni ipi? Kwamba akurejeshe faraja, akurejeshe amani, akurejeshe tumaini. Una kesi mahakamani miaka na miaka ishi, yani maisha kwako yamekuwa yani ni ya kilio. Biblia inasema Mungu atakurejeshea faraja, Mungu atakurejeshea tumaini. Hutakiwi kulia, futa machozi. Amini, Mungu yuko hapo pamoja na wewe. Amini ndugu yangu, kwa Mungu yote anawezekana. Ndio maana tuko hapa leo, tutakwenda kufanya ya maombi kama wenzio alivyobarikiwa, na wewe utabarikiwa. Amini, amini katika jina la Yesu. Funga macho yako, shika hayo maji yako sasa hivi, twende tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wangu, ninakuomba timiza hii ahadi katika maisha ya watu hawa. Baba, leta faraja, ondoa huzuni, ondoa masikitiko, ondoa upweke, ondoa magonjwa, ondoa shida zote Baba Mungu wangu, yale yaliyojaa ndani yao, uchungu, kukosa amani, furaha, ninavikemea sasa hivi kwa jina la Yesu. Toka huzuni, barikiwa katika jina la Yesu. Pokea uponyaji sasa hivi kwa jina la Yesu. Pokea faraja kwa jina la Yesu. Mungu wangu, bariki nayo maji Baba, kama watakavyokunywa wapokee afya, uzima, nguvu ndani yao. Yamebarikiwa katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Amina. Kwa hiyo Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Tukutane kesho Ijumaa kwenye kipindi chetu cha Futa Machozi. Lakini kuna namba za simu zinapita, piga simu, njoo kanisani Jumapili hii. Wewe ambao unasema nataka zaidi, nataka furaha zaidi, tukutane kanisani Jumapili kwenye ibada ya saa 1 asubuhi ama ibada ya saa 4 asubuhi. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema. Barikiwa katika jina la Yesu.
Drying tears.